Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Dar Info 24 ili tuweze kujuzana stori zote ambazo zimekuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii, na yale ambayo ametufikia mezani kwetu siku ya leo ni namna ambavyo kuhusiana na kifo cha director ambaye anafahamika kama Nisher, ambaye ni mtoto wa kwanza wa Nabii Geor Davie ambaye anamiliki kanisa la Ngurumo ya Upako. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na chanzo cha kifo chake na nini ambacho kimesababisha kifo chake hivyo. So kitu kama ambacho ulikuwa ukifahamu, jamaa alikuwa amelazwa kwenye hospitali binafsi na mpaka sasa hivi haijafahamika hiyo hospitali ni hospitali gani, lakini kutokana na zile posti ambazo zimekuwa mtandaoni zikipostiwa, comment kuwa nyingi, kila mtu akizungumza lake kwamba jamaa alijiua na vitu kama hivyo hapo. Kuwa maneno kuwa mengi. Pia kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha wametoa tamko rasmi kufuatilia kifo cha Nisher kimesababishwa na nini, kwa sababu kama familia mpaka sasa hivi hawajasema. Lakini mara ya mwisho jamaa alikuwa na tatizo la depression, kwa maana msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii hali imepelekea yeye mara kadhaa kufanya majaribio ya kutaka kujiua na ikashindikana, lakini hili la mwisho ambalo alilifanya jamaa ndio likapelekea kupoteza uhai wake. Nini ambacho alikifanya Nisher? Nisher inasemekana alichukua kisu na kujikata nyuma ya shingo yake, na ukiangalia kitaalamu kwenye kisogo, kwa nyuma kwenye shingo kuna mishipa mingi sana ya fahamu. Sio ni moja kati ya eneo ambalo la hatari zaidi, yani kuhusu labda mtu akakupiga kwa nguvu kwenye kichogo au kisogoni, inaweza ikaleta shida, au kama ukachukua kisu ukajikata, so mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kupona na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nini ambacho alikuwa anakipitia kwa wakati huo akieleweki, lakini sasa watu wakaenda mbali zaidi, na mengi ambayo sasa hivi yamekuwa yakizungumzwa ni kuhusu swala zima la Freemason pia kuhusishwa na kifo cha Nisher. So kwa sababu baba yake na Nisher ni nabii ambaye anafahamika kama Geor Davie, ambaye ni mmiliki wa kanisa la Ngurumo ya Upako, moja kati ya manabii ambao wamekuwa wakifanya miujiza mingi sana, na moja kati ya mtu ambaye ana nguvu na ana wafuasi wengi zaidi. Sasa hiyo imepelekea watu wengi kumshambulia mzee huyu na kumwataki moja kwa moja, watu wengi wakisema kwamba pengine baba yake amemtoa kafara, kwa sababu huu ni mwezi wa 12, ni mwezi ambao Freemason kwenye kalenda yao ni mwezi wa kutoa sadaka. Sasa mengi ambayo yanaendelea msibani, nini ambacho kinaendelea kuhusu sakata zima la Nisher? Basi tulie hapa hapa ndani ya Dar Info 24, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, tutakuletea stori zote ambazo zinahusu swala zima na kifo cha Nisher.